Changamoto kubwa kwenye mziki huku kuna wadada wa mjini waga wanajiingiza kujiweka katika mazingira.
Yeah. Yote nilimaliza sikuacha kitu.
Ulimaliza hiyo?
Basi sasa nitaacha nini ndugu yangu eh?
Sasa si yeye alikusikia kwenye hilo?
Ah, lazima nisikie.
Maana anavuma naye huyu.
Lazima nisikie.
Fundi huyu mtoto huyu Meja. Meja wewe mbona umekuwa mkorofi hivi?
Kwani wewe umesikia habari gani?
Meja.
Umesikia habari gani za Meja?
Si wa dada zetu hawa?
Wepi?
Ana dada yetu mmoja juzi hapa alitaka kutolewa nini, alivishwa pete afu kavurika baada ya wiki. Meja nasikia naye.
Kwani Meja pale naye ka nani? Kapita.
Muulize mwenyewe huyu hapa huyu. Mimi maneno hayo unaniuliza mimi na Meja mwenyewe ndio huyu hapa. Meja baba tuthibitishie hilo. Maana mzee alishakwambia changamoto hiyo.
Eti Meja. Meja. Ngoja kwanza, wewe umetoa ya kwako. Meja yuko hapa ndo atatuambia ukweli.
Ndo aseme
Meja. Kwa dada yetu ulivisha pete pia?
Yeye swala la pete sijui, lakini au mengine mbona live?
Eti.
Mzee anakuhusia wewe unataka kusikia?
Hivi mjue mnamchongea huyu mtoto kwa baba yake.
Swebe, mbona unanichongea sana?
Hapana, hapana. No, mimi pia wewe nataka nikukanye. Mimi si mshua master, nalinda wa kwangu na wengine pia. Sasa kumbe mimi sasa wewe unanionaje mimi?
Ah, ndo baba mdogo. Ah, na shangazi zake tuko hapa.
Sasa nyosha maneno hapo.
Haya Meja, ongea.
Tuambie si familia hapa, baba huyo, mimi baba mwingine mshua master, shangazi zako au dada zako hapa, ndugu zako wengine tuko humu ndani, nyosha.
Haki ya Mungu.
Hichi ni kikao cha familia. Tuko sebuleni kwetu hatusikii mtu yeyote.
Sawa. Ndio.
Yaani kama kuna mtu yani sio humu ndani, usizanie kama kuna mtu jirani anasikia akipita. Tuko humu sebuleni kwetu, maliza.
Dina ushazima maiki? Shangazi kazima maiki. Ndugu yangu yule wifi ndo anakuwa mkwe. Shasahau.
Mkwe wetu.
Ah.
Aseme sasa, nyie mnaongea nyinyi, ngoja aseme.
Kiukweli mimi sijawahi kusema mambo ya pete sijui nini, hapana, mimi sijafika huko.
Ila
Ulichowahi. Tunachotaka hicho ulichowahi.
Kiukweli Sebe, kaa basi, kaa mbali na maiki.
Kiukweli ya tatu hiyo. Kiukweli ya tatu hiyo natoka mimi.
Kiukweli tulikuwa tuko kwenye mahusiano.
Msogea kwenye maiki wakati unaongea hilo jambo.
Umesema mic umezima.
Shasahau.
Si tuko kifamilia, hatutakiwi kusikika.
Ili jambo la kifamilia zimezimwa hizi.
Mlikuwa kwenye mahusiano, mlidumu muda
Tusikika kabisa.
Yeah, tulikuwa kama tuna miezi mitatu hivi.
gani? Miezi mitatu.
Miezi mitatu hivi. Yeah. Na mimi kwa sababu yani babangu mimi ndo rafiki yangu kiukweli. Yani ndo mtu ambaye yani naweza nikamwambia chochote kile, yani chochote kabisa, ni mtu ambaye naweza
Ndio.
Hili nalo ulimweleza.
kumwambia. Yani chochote mimi naweza kumwambia babangu kabisa.
Kwa na hilo ulimwambia. Kwa baba kumbe alikuwa anamjua yule kama mkwe.
Mshua hili unalijua hili kidogo. Sema wewe umejitahidi miezi mitatu, kuna mtu ana siku 4 tu. Kuna dadeki.
Kavisha pete kaondoka.
Knockout. Yaani huyo alikuwa kama anacheza zile ngumi za Tyson.
Unajua kiukweli kipindi ambacho mimi nilikuwa naanza kukutana na Jackie, tulikuwa tu washikaji kawaida.
Mmenielewa nyewe wengine? Umekutana na nani?
Ehe, ilikuwa washikaji.
Ehe.
Endelea.
Tulikuwa tu washikaji na tukawa tunasapotiana hivyo, kwa vitu vingine vikaendelea.
Mkajikuta mmependana.
Ya, lakini tulikuwa tuna future ya kusogea sehemu fulani, ndio maana katika kipindi tuko kwenye mahusiano hakikuwahi kutokea kitu chochote kile, yani kwamba kulikuwa kuna chochote kwamba sijui nini kiki hakuna, na hakuna hata ambaye mtu alikuwa anafahamu.
Ndio.
Kwa tulikuwa tunaishi tu hivyo kwamba tulikuwa tu kwamba bwana ni mtu ambaye anaweza watu wanahisi, lakini na hata sisi tulikuwa tukiulizwa tuna cash yani
Watu wakuwa wanahisi hisi tu lakini hawajui.
Mnapotezea.
hivyo.
Ila mshua ukamwambia.
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye alikuwa na mimi tu muda wote na alinishauri vitu vingi.
Uhondo.
Yani hatujaachana kusema kwamba ile bwana nini, hapana, tulikosana kwa kila mtu akawa yuko
He.
Kaka kimya.
Akauchuna.
yeah, kabisa.
Ulivyosikia hivi juzi kavalishwa pete, roho iliuma. Kwa sababu hamjaachana,
Sasa ataachaje kuumia roho?
Yeah, kiasi kiasi, lakini sio hivyo, kwa sababu Kiislamu sisi mtu anapofikia wakati ambao anaweza kuolewa, alafu wewe ulikuwa bado haujatoa barua, haujafanya chochote, anapotokea Muislamu mwenzako na akataka kuoa, ukipinga hapo unapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
mmenuniana tu.
Ni kweli, ni kweli.
Ko nika bless kwa sababu ni haya ni mahusiano kikubwa.
Ukamtumia message.
No, sikufanya chochote.
Kwa kimya.
Yani nikaa nimekaa tu kimya, nikaangalia vitu vilivyokuwa vinaenda. Lakini na baada ya kutokea siku mbili tatu matatizo yao ko hivyo tu, mimi nikaa nimekaa tu kimya.
Walivyoachana ukafurahi?
Hapana, mimi nimekaa tu kimya sijawahi.
Umefurahia mwenyewe.
Mtaachana tu.
Yaani wewe ndo katika ile mtaachana tu. Kwa hiyo wakati wewe yule bibi anavishwa pete, baba hajakupigia simu baada ya tukio kulisikia na yeye, kwa sababu wewe ndo mshauri wako na wewe ulienda kumueleza hilo jambo wakati unaliingia.
Hapana, baba alikuja akanitext kama siku ya pili yake.
Sure.
Akaniambia mbona sielewi huko vipi?
Nasikia mkwe huko.
Naona vitu vinaendelea endelea. Nikamwambia hamna, nitakupigia tutaongea vizuri. Kwa sababu
Wewe ukamwambia kwa mazingaombwe tu hayo yatakwisha.